Ambokile Mwambasi ni miongoni mwa mabondia ambao wameushika usiku wa leo, ambao wana mikogo, wana mbwembwe kweli kweli. Nasi Mpenja TV tunao furaha kuzungumza naye usiku wa leo. Kwema mkuu, hongera kwa pambano, hongera kwa mikogo, ilikuwa mingi sana leo.
Kwema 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 mtangazaji. Mimi ni mkongwe, mimi na mechi 30. Unajua kawaida chipukizi ninaocheza nao mimi watu wanaanza ngumi lazima wanaletee makogo makogo ili niwatoe katika mchezo ili niwapige vizuri. Na nashukuru mechi hii mimi sijafanya mazoezi. Nimeambiwa tarehe 7, tarehe 8 nimekuja kupima uzito, tarehe 9 leo kama nimepigana hivi. Ninachoomba mimi mapromota wanipe hata siku 7 tu niwe nafanya mazoezi ndio nakuja kupigana. Mimi naona kama mapromota nao wanachangia kunichangia mimi kurudisha nyuma. Mimi mechi sipewi hata siku 7, mechi napewa leo, kesho napigana. Kwa hiyo mtoto nimeboresha kama mimi ni mwanajeshi, yani mimi mwanajeshi, vita siku yoyote, vita naingia muda wote napigana.
Licha ya kutofanya maandalizi mengi, umetoa draw siku ya leo. Niambie siri ya hii, yaani ufanye mazoezi lakini bado una show za kibabe.
Yani sasa kuficha la nini. Mazoezi nimefanya ni leo asubuhi na jana jioni. Siku mbili tu basi, jioni na leo asubuhi.
We
Sijafanya mazoezi yoyote yale. Sema ngumi ziko kichwani na ngumi ya idea hapa.
mpinzani wako alikuwa na udhaifu sehemu gani? Tuliona ukimwangalia unamsubiri anakuja na unampa vyake.
Sawa, mpinzani wangu nilishamjua kama ana udhaifu. Kwanza sio mvumilivu. Kuna ngumi moja nimempiga tumbo nikamwona kabisa huyu nikitaka kuendelea atakuwa malizi. Sema kwa vile mdogo wangu ndo anaanza tu katika ngumi, niliweza kumvuta kidogo, ndio maana nikanacheza cheza pale ili ageni tupigane watu waone ngumi.
Ambokile, wewe ni mkongwe, unaonekana ni mkongwe sana na hakika watu wanaenjoy sana sanaa yako, watu wanaenjoy sana hiki ambacho unakifanya. Una umri gani kwenye game?
Bibi ni mtu mkubwa sana. Mimi nimezaliwa mwaka 75. Sasa utajumlisha mwenyewe 75 mpaka leo na miaka mingapi? Kwa sababu mimi sijasoma wala nini. Siwezi kujua na miaka mingapi.
Show.
Sho bila shukuru ngumi ndo zinanipeleka mimi mbali, ngumi ndo zinanipeleka kula. Kwa hiyo mimi sijasoma wala nini. Kwa hiyo
Ukiachana na ngumi unaweza kufanya mchezo gani? Kucheza mchezo gani?
na bibi kuachana na ngumi, yani ngumi tu kama ngumi. Da, labda kidogo mpira, kidogo mpira.
Kuna mtu alikuwa ananiambia Ambokile kama Kagere, yani kama Meddie Kagere. Ili jina unalijua ile wakikuita.
Nalijua hilo jina, nalijua ni la mchezaji wa Simba ambaye ni Kagere. Mimi hapa nilipo Majoe yote, Gongo la Mboto yote, mimi wananiita Kagere. Na mimi nawaambia mashabiki kama mimi ni Kagere, lakini sio Kagere wa mpira. Mimi ni Kagere wa kupiga ngumi. Ndio maana nikaitwa babu wa vikombe.
Babu wa vikombe, sasa unamtaka nani?
Babu wa vikombe. Mimi hapa, mimi namtaka kula Bushiri rudiane naye au namtaka Mfaume Mfaume.
Mfaume mfaume.
Mfaume Mfaume namtaka mimi leo kesho nitamweza tena huyo Mfaume Mfaume.
Utamweza?
Wasilipe siku nyingi za kufanya mazoezi. Jiandae wiki, ndani ya wiki hii moja.
Siku 7.
Siku 7 tu namtaka Mfaume Mfaume au namtaka kula Bushiri rudiane naye tena.
Ukipigwa utawaambia nini watu wewe?
Mimi siwezi kupigwa kwa sababu nina hakika kabisa mechi zote ninazofanya hizi mimi sijiandai kivile, unaona? Lakini na hakika kabisa kama nitajiandaa zaidi ndani ya wiki moja au ndani ya wiki mbili, Mfaume Mfaume atoki, nampiga KO round ya pili au ya tatu.
Mimi nikutakie usiku mwema, nikutakie kila la heri.
Nashukuru, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, sho.
Shosho. Kubali bwana Ambokile Mwambasi ambaye amekuwa na pambano zuri sana usiku wa leo, anakuambia anamtaka Mfaume Mfaume. Basi kama Mfaume Mfaume umemsikia, sikia pia maombi ya Ambokile. Kama unaweza kuja kwenye ringi, basi sisi tutakuja hapa kutoa kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri. Naitwa Watan Abdulaziz Akipanduka. Hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera Kihone JR, K4 Security, kampuni kubwa ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Ndio inatushika mkono wakati wote. Ukihitaji ulinzi wa aina yoyote ile, wewe mwenyewe ulindwe, gari lako, nyumba, wafuate K4 Security, utaenjoy sana. Kwa heri.